Mchezo huu bendera za mataifa 9 zinapeperushwa hapa: Tanzania, Ghana, Nigeria, Ivory Coast, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Kongo, Afrika Kusini, Senegal na Zambia. Seti ya waamuzi ipo tayari kwa ajili ya mtanange huu. Rushine Derek, mpira kwa pembeni, Libasse Gueye kaupitisha katika njia, Morris Abraham takupiga cross lakini anakataliwa, bado kwenye umiliki Simba. Libasse Gueye, Gueye off target. Asisti tatu ndo kinara wa asisti msimu huu Libasse Gueye akitokea pembeni. Morris Abraham alijitahidi kupiga cross ikashindikana, akatengewa Libasse Gueye kwa gula kushoto, akaona hapa inatosha, akanyosha mpira ambao umepoteza mwelekeo kuipata target. Rushine Derek, Chama, Morris Abraham, Morris, mpira mrefu ule kampitishia Anise Ura, Ura Anise na mpira, Ura Anise kapita, anaacha pasi la Anise Ura, anapitishwa tena, lakini ni mwingi umekwenda nje. 1-2 ile kutoka kwa Morris Abraham na Anise Ura, lakini hesabu hazikwenda sawa. Alisogea Anise Ura akapitisha pasi kwa Morris, alivyompitishia tena ukawa mwingi. Wanakabia kwenye high line Simba. Mwamuzi ameona madhambi yamefanyika. Ture yuko pale, Derek Ande Kofi, Ura, Keyeke, Mboma, Keyeke, Shekhani anaambiwa tayari mpira ulishakwenda nje. Shekhani Ibrahim aliutoa, faida kwa Simba. Anthony Mligo, Chama, Mpanzu, Elie Mpanzu ameutenga pembeni. Anise Ura, Ura Anise ameunyanyua mpira mrefu ule na umekwenda zake nje. Kahakikisha anaubakisha tena eneo la kuchezwa. Maema, Neo Maema, Mligo, Anise Ura, Maema ameupokea mpira tena, anasogea nao. Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu bado yuko na mpira, ameugawa pembeni. Gueye Libasse, Libasse Gueye akaupitisha kwa Morris Abraham, takupiga cross ile ndani huko, anachezwa kwa kichwa. Abdul Malik Zakaria. Simba alitengeneza shambulizi, Morris Abraham aliujaza ndani, lakini Abdul Malik akakataa. Abdul Malik Zakaria ameclear, amepitisha mpira mrefu mbele, Elie Mpanzu na Tanimu. Mpanzu, Elie Mpanzu, Mpanzu ana cut in, Mpanzu anajaza ndani huku, Libasse Gueye anautoa katika nafasi, Chama! Hello Mr DJ, wapoze moyo mashabiki wa Simba. DJ, Mr DJ Clatous Chama anawaliza mabosi wake wa zamani, anapeleka shangwe kwa mashabiki wa Simba. Hizi ni show za Clatous Chama.
Ni Simba mnyama. Crescentus Magori jukwani anapongeza kwa mikono miwili. Elie Mpanzu Kibisawala alijaza kendo kwa Libasse Gueye, akatoa assist ya nne. Chama akafanya uchama ndani ya box, aliupokea mpira kwa gula kulia kwa utulivu wa kutupwa, akapeleka furaha kwa mashabiki wa Simba. Anasema bado sijasikia. Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, bao lake la pili la ligi kuu ya NBC. Anaungana na nyota wengine watatu ambao wameandika mabao mawili katika msimu huu. Yani Jonathan Sowah ameandika mabao mawili, Elie Mpanzu Soa, pasi fupi ile aliyoitoa Nzau, anapitisha mpira Morris Ura Mligo, umepitishwa tena mpira pembeni, Libasse Gueye anazidiwa maarifa na Imoro Ibrahim. Mboma Jens atakupita, amekataliwa na Nathaniel Chilambo. Hey. Chilambo kazi ipo, ni mtaalamu kweli kweli. Fullback ya kulia ya mnyama, mwangalie, kuna muda anavunjikia ndani, anacheza kama kiungo, na kitu cha ziada ambacho yuko nacho ni uwezo wa kusogea mbele kwa haraka, kurudi nyuma kwa haraka. Kifua kina pumzi ya kutosha. Anapita Elie Mpanzu katika nafasi, Ura amegairi kushangilia, amekamatwa katika eneo la kuotea, ni offside, ni offside. Iliwekwa pasi, picha za marejeo zinathibitisha kabisa kwamba alikuwa katika eneo la kuotea. Ikumbukwe nafasi ya kwenda katika picha mjongeo ni mbili kwa kila timu, jumla ni nne. Neo Maema yuko nyuma ya mpira, ameupitisha pembeni. Libasse Gueye anajaza ndani kule, anakataa. Metacha Mnata, Anise Ura aliugonga mpira kwa kichwa. Metacha amekataa na ndio imezaa kona. Kona imejazwa ndani huku anacheza tena kwa kichwa na Ismail Ture. Mwamuzi anafunika penalty, anafunika mkwaju wa penalty. Ameona foul imefanyika ndani ya box, Ali Mnyupe akizongwa zongwa na wachezaji wa Black Stars. Ulijazwa mpira ndani, akaenda chini Ture. Tazama ndani ya box, Ture alikuwa pale na Ahmed Pipino, na mwamuzi hapana shaka ndio ile ameona kwamba Ismail Ture Olivier amefanyiwa madhambi. Kuna shura hapa ya watu watatu, wote wanazungumza lugha ya Kifaransa. Itaamuliwa vipi? Tazama, Ture alikutana na Ahmed Pipino na akenda chini. Mwamuzi amekwenda katika picha mjongeo kwenda kujithibitishia. Yupo anajadiliana jambo na makocha, kocha msaidizi kwa upande wa Simba Christopher. Ni penalty imesimama, Imesimama. Mashabiki Mzaramo pasi milioni na mashabiki wengine wa Simba wameonesha meno, yani wakitabasamu wakifurahi kupata mkwaju penalty ambao hatujui kama watautumia vizuri au vipi. Ali Mnyupe amejithibitishia na sasa yuko tayari kuona pigo hili la mkwaju penalty likenda kupigwa. Yuko pale Rushine Derek, Metacha Mnata ana kibarua cha kuikomboa Black Stars katika mkwaju huu wa penalty. Metacha Mnata anakwenda langoni, tuone mambo atakuwaje. Anatoa semina elekezi fupi ya nini anachotakiwa kukifanya. Wakati huo Nathaniel Chilambo anafanya maombi. Rushine Derek captain ameuchukua mwenyewe mpira kwa ajili ya kuchonga mkwaju huu wa penalty. Derek Rushine, mlinzi aliyejiunga na miamba hii akitokea Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, lakini pia alipita kule Israel na sasa yupo na mnyama. Itakuwaje? Ni Simba dhidi ya Chui. Hebu tuone, hebu tuone mambo yatakuwa vipi. Haya, kipenga kimesikika. Rushine Derek atafanyaje? Rushine Derek! Naamini unafahamu, naamini unajua vizuri kwamba Simba ni hatari kuliko Chui. Yaani Simba hii pengine mashabiki wao wanatamani mechi zote wazichezee ugenini. Ni mnyama Simba anaonyanyua viongozi katika high table, katika jukwaa kuu, wanashangilia penalti safi kabisa ya Rushine Derek. Alifanyiwa madhambi Ismail Olivier Toure, ambao mpira ulikuwa unakwenda katika mwelekeo wake, naye Rushine Derek akaweka mpira kambani akimpoteza Metacha Boniface Mnata, na anathibitisha kwamba Simba ni hatari kuliko Chui nyikani. Simba wako na mabao mawili, Black Stars moja. NBC Premier League all the way kutoka Singida. Mabadiliko, Kelvin Nashon kiungo wa ulinzi anachukua nafasi ya Elie Mpanzu. Pana shaka kocha anakwenda kuboresha eneo lake la ulinzi. Kelvin Nashon dhidi ya waajiri wake wa zamani Singida Black Stars. Kaleso Mahalwa Kaleso amekwenda chini, mwamuzi anasema ni foul imefanyika, huku zikiongezwa dakika 6. Dakika 6 Zimeongezwa. Kaleso Mahalwa yuko pale na Chama, Clatous Chama, Ande Kofi Serel. Mara hii yuko mbali na Anese Ura. Ura yuko na James Mwashinga. Chama na mwamuzi anazimaliza dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ni mnyama Simba anafanikiwa kuvuna alama zote tatu. Ni Simba wanafanikiwa kuchukua alama zote tatu mbele ya Black Stars katika uwanja wa ugenini katika raundi tatu.